Na mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Mawasiliano ni Fursa, kipindi ambacho kinaandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kwenye kipindi hiki tunajadili masuala mbalimbali yaliyopo kwenye sekta ya mawasiliano pamoja na kuangazia utekelezaji wa majukumu ya TCRA. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Harriet Shija, karibu. Na mpenzi mtazamaji, wiki hii tunajadili kuhusu mchango wa mawasiliano katika ukuaji wa sekta ya utalii. Tupo jijini Arusha na nitazungumza naye hapa Mhandisi Francis Mihayo. Mhandisi, karibu kwenye kipindi chetu.
Asante sana dada Harriet Shija, nakushukuru sana na karibu Arusha.
Ndiyo.
Naona Arusha saa hizi hali ya hewa nzuri, hata tunaendesha kipindi hapa baridi inatupiga kweli kweli.
Tumekaribishwa na baridi kidogo.
Asante sana, karibu sana.
Sawa sawa, tunazungumzia swala la mawasiliano.
Yeah.
Kabla hatujaenda kwenye masuala mengi, mengi tofauti, tuelezee hali ya mawasiliano ikoje kwenye jiji la Arusha na kwenye kanda hii ya kaskazini.
Ndio. Kwanza kabisa hali ya mawasiliano kwa ujumla kwa Arusha ni nzuri kwa sababu tuna watoa huduma wa makampuni ya simu, tunayo makampuni ya simu matano, lakini tuna watoa huduma wa huduma za internet, tunayo makampuni manne, lakini vile vile tuna watoa huduma wa redio. Tunazo redio takriban kwenye kanda yetu ya kaskazini tunazo redio takriban 46. Kwa hiyo zote hizi zinatoa huduma ya kufikisha habari kwa wananchi, lakini na kuwawezesha wananchi kuwasiliana kupitia mawasiliano ya simu pamoja na internet. Lakini vile vile tuna huduma nyingine ya mawasiliano ya kutumia simu za masafa mafupi, na hizi zinatumika mara nyingi kwenye sekta yetu ya utalii.
Sawa, sasa umesema sekta ya utalii hapa, na leo mada yetu kubwa tunazungumzia mchango wa mawasiliano katika ukuaji wa sekta ya utalii, sekta ambayo ni moja inayochangia kwenye pato la taifa. Ni nini hasa ambayo inafanya TCRA katika kuhakikisha kwamba sekta hii ya utalii inakuwa na kuchochea uchumi wa taifa?
Kwanza kabisa niseme tu katika kanda ya kaskazini ni moja ya kanda ambayo imebarikiwa kuwa na maeneo mengi ya utalii. Nitataja machache. Tuna mbuga ya utalii ya Ngorongoro, lakini tuna Tarangire, tuna Ziwa Manyara, lakini ukija upande wa huku tuna mbuga ya utalii ya Kilimanjaro, lakini tuna mbuga ya utalii ya Arusha ambayo iko karibu sana na hapa, lakini vile vile tuna mbuga ya utalii nyingine ya Mkomazi. Sasa sisi kama mamlaka ya mawasiliano tukiwa wasimamizi wa sekta kuu ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba haya maeneo yanapata huduma za utalii. Kumbuka haya maeneo mengi yanatembelewa na wageni kutoka nchi zote zilizoko duniani. Kwa hiyo wakija hapa lazima wapate huduma ya mawasiliano kama kule walikotoka. Kwa mfano aweze kuwasiliana na watu mbalimbali katika maeneo yale, kujua kwamba hili eneo ninaloenda, je, lina huduma ya namna gani? Na huduma ya usafiri, lina huduma ya mahali pa kulala, na huduma ya chakula na vitu vingine. Lakini wachague wao wenyewe wakiwa kule kabla hawajafika, kwa kuangalia kwenye mawasiliano kwa ujumla, waweze kuchagua na kujua kabisa kwamba hili eneo naenda kulitembelea, nitataka kuona swala, nitataka kuona twiga, nitataka kuona nyati, nitataka kuona kila mnyama anayetaka kumuona. Lakini akienda kwenye ziwa la Manyara pia atataka kuona viumbe hai vilivyoko kwenye maji. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya mawasiliano tunahakikisha haya maeneo yanakuwa na huduma za mawasiliano. Lakini niseme tu kwamba katika hizi huduma za mawasiliano kwenye mbuga hasa za wanyama zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza kuna yale mawasiliano ya simu pamoja na internet ambao unaweza kupiga, unaweza kupigiwa, lakini vile vile unaweza ukatuma picha, unaweza ukapakua picha, lakini kile unaweza kuangalia ukiwa kule kule mbugani. Lakini vile vile sekta nyingine ni sekta hii sasa ya utalii. Sisi mamlaka ya mawasiliano tunatoa leseni kwa wale wote wanaojihusisha na utoaji wa huduma ya utalii. Kwa hiyo tunawapa leseni za simu ya mawasiliano ya masafa mafupi ambao mara nyingi watu tunaita kama radio call. Na hizi simu zinafungwa kwenye magari. Kwa hiyo zikishafungwa kwenye magari, kinachowafanya sasa watalii Wanapokuwa porini, wale waongozaji inakuwa ni rahisi kujua kwamba mnyama wanayetaka kumwangalia yuko sehemu gani. Kwa mfano, wakitaka kwenda kumtazama simba, utasikia tu kwenye zile redio zao wanazungumza, Sharubu yuko huku, Sharubu yuko upande huku. Kwa hiyo wote wataelekea kule, wanaoongoza watalii wote wataelekea kule na magari yao. Watalii watamuona simba, watalizika na watakuwa wametimiza yale ambayo wamekuwa wameyaweka. Lakini vile vile unaweza ukasikia wanazungumza wa mtini yuko huku, wa mtini yuko. Sasa kama wewe ni mgeni wa mtini unafikiri ni kitu gani? Kumbe wanamzungumzia chui. Kwa hiyo hizi sasa huduma zote zinawezekana tu kufahamishana haya makampuni kupitia hizi simu za upepo, kwa maana simu ambazo zina masafa mafupi. Kwa hiyo zinawasaidia kujua na kurahisisha kutazama mnyama wanayemtaka kwa wakati ule na kwa urahisi zaidi. Na hii inasaidia sasa kuwafanya watalii wakienda mbugani wasitumie muda mwingi kwa kuchoka, kwa sababu wanapogundua mahali fulani kuna kundi la wanyama fulani, wao huwasiliana moja kwa moja na hatimaye wote hugeuka na kuelekea eneo lile. Kwa hiyo watalii wanafika, wanapiga picha, wanafurahia, hatimaye wanapenda Tanzania kwa sababu ya kuwa na huduma nzuri ya mawasiliano iliyoko katika eneo ya utalii.
Kwa mwananchi anayekutazama ambaye hafahamu hiyo leseni ya masafa mafupi inapatikana vipi, utaratibu wake?
Ndio. Kwanza kabisa leseni zote zinazotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano zinatolewa kidijitali. Sisi hatufanyi analojia kwa sababu haiwezekani kwa msimamizi wa sekta ya mawasiliano lakini ukaachwa nyuma na teknolojia. Leseni zote zinapatikana kwenye mfumo wa mawasiliano ambao kazi yake ni kuhakikisha kwamba mtu anaingia kule anaweza kuchagua leseni ambayo anaitaka yeye mwenyewe. Mfumo wetu unajulikana kama Tanzanite Portal. Kwa hiyo wewe ukiingia tu kwenye Google sehemu yoyote, wewe andika tu Tanzanite Portal, ukiingia mule unajisajili, unafungua account. Ukishafungua account, maana yake itakuwezesha wewe sasa kuhakikisha kwamba unachagua leseni unayoitaka. Na ni rahisi sana kwa sababu ni muda mfupi tu. Ukiomba baada ya muda mfupi unaweza ukapata leseni yako endapo utakuwa umeweka vigezo ambavyo vinatakiwa kwa wakati wote.
Na mtazamaji, huyo ni Mhandisi Francis Mihayo, tunazungumza naye kuhusu mchango wa sekta ya mawasiliano katika ukuaji wa utalii hasa katika kanda hii ya kaskazini. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde.
Ooh, hey. Mie mtoto akizimkazi, unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na paswedi yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na chake chake Unguja Forodhani, tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.
Sikiliza hii. Zipo njia nyingi za kuboresha biashara yako na kuifanya ionekane zaidi mtandaoni. Kikoa cha .tz ni chaguo sahihi na salama kwa biashara yako, taasisi au chapa yako. Kuchagua kikoa cha .tz kunakupa uhakika na usalama katika kukuza biashara, taasisi au chapa yako kupitia mtandao na barua pepe. Na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba ukichagua kujisajili na kikoa cha .tz utabadilisha taswira ya biashara yako kuwa yenye kuaminika zaidi, inayokuwa kwa kasi na inayopatikana kirahisi zaidi. Hujachelewa. Ili kusajili kikoa cha .tz, unaweza kuwasiliana na wakala wa usajili walioko maeneo mbalimbali. Taarifa zaidi zinapatikana kwenye tovuti ya karibu.tz. Pia unaweza kupiga simu isiyo ya malipo 08 00 00 82 72. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Na mpenzi mtazamaji, karibu, tumerejea tena katika kipindi cha Mawasiliano ni Fursa. Tupo jijini Arusha, tumezungumza hapa Na Mhandisi Francis Mihayo amezungumzia kuhusu utoaji wa leseni za masafa mafupi, yani VHF, lakini pia amezungumza kuhusu jinsi gani wadau wa utalii wanavyotumia hizi huduma za mawasiliano ya simu na internet katika kuwasiliana na wateja waliopo ndani na nje ya Tanzania. Sasa tukapate kuwasikiliza wadau wenyewe wa utalii wanasemaje kuhusu matumizi ya huduma hizi za mawasiliano. Usiondoke.
Hi guys, kwa majina naitwa Omari Luka Saidi, real name but artistic name naitwa Kamnyoso Painter. Hii kazi nimeifanya mpaka sasa ni almost kama miaka 6 hivi. Mawasiliano yanasaidia sana tofauti na zamani, kwa sababu zamani kitu kama WhatsApp ilikuwa hamna. Na kazi yangu kama unavyoona, hii kazi yangu lazima uwe na WhatsApp, mtandao kama hivyo, Instagram, ili uweze kuonyesha watu nini unafanya, ubunifu gani ulionao ili uweze kuwavutia watu. Na kama wanavyotambua sasa hivi biashara kubwa sana sana wengi wanafanya online. So simu ni kitu bora ambacho kinasaidia wengi kufikiwa na bidhaa ama kuweza kujua baadhi ya vitu kupitia mawasiliano ya simu. Na unapata customer kwa kupitia mawasiliano. Mawasiliano ni kitu muhimu sana.
Na miaka takriban miaka 10 sasa hivi kwenye biashara ninayofanya hapa Masai Market ya kuuza hizi bidhaa za kiasili. Mitandao ya kijamii inatusaidia sana sana kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano kama mimi na account Instagram, Facebook, TikTok, WhatsApp, na account inayonisaidia sana Instagram kwa sababu naamini wageni wengi wanatumia sana mitandao ya kijamii kuliko mawasiliano ya kawaida. Mgeni anapokuwa anatumia anajua kwamba ana uwezo wa kukupata kwenye mtandao, inakuwa ni rahisi. Sio lazima afike dukani, anaweza kuangalia bidhaa huko huko akiwepo nyumbani, ofisini, sehemu yoyote, then akaangalia. Kwa sababu ukiangalia katika Instagram yangu natumia jina la Sinta Culture. So pale nimeweka details zote, kuna namba za WhatsApp, kuna kila kitu. Akiingia pale anaona kwenye page yangu namba ya simu. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote amekipenda, anaweza pale pale akanipata kwa WhatsApp. So inamrahisishia mitandao ya kijamii pasipo kufika hapa na uwezo wa kupata ile bidhaa.
Ninaweza nikaingia mtandaoni, nikatafuta picha, na nikipata picha naweza nikaibadilisha ile picha, nikaiwekea ubunifu ndani yake kwenye ile picha ikaleta kitu cha tofauti. Kama unavyoona hapa hivi na simu yangu na stendi yangu. So mambo yote nafanya kwa kutumia simu.
Unafanya biashara mara mbili. Unafanya biashara dukani na unafanya biashara mtandaoni. Usipouza dukani, unaweza kuuza mtandaoni. Kwa hiyo nawashauri wangependa kutumia mitandao ya kijamii na faida kubwa sana. Hata mimi nilipofika hapa leo na duka langu kama hili, mitandao ya kijamii imekuwa sababu kubwa sana kwa mimi kuniletea maendeleo kwenye biashara yangu.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mawasiliano ni Fursa. Umetoka kuwasikiliza wadau hao wa utalii wakizungumza kuhusu jinsi wanavyotumia huduma hizi za mawasiliano. Sasa tunaendelea na majadiliano yetu. Mhandisi, umezungumza kuhusu matumizi haya ya masafa mafupi hususan kwenye mbuga. Panapokuwa panatokea mwingiliano wa masafa kwenye maeneo kama yale, ni hatua gani ambazo zinakuwa zinachukuliwa kuweza kutatua mwingiliano huo?
Kwanza kabisa kila mtoa huduma ya utalii anapewa eneo lake la masafa, kwa maana anapewa matumizi ya kwake. Kwa mfano mara nyingi masafa kuyaelezea kwa usahihi zaidi huwa tunachukulia kama kiwanja. Maana yake kiwanja kilichopimwa cha square mita 400 akipewa mmoja anajenga nyumba yake pale, mwingine hawezi kwenda kujenga pale. Ni sawasawa na masafa. Kwa hiyo ukiweka kiwanja cha kwanza cha mtu mmoja, kiwanja cha pili cha mtu mwingine, kiwanja cha tatu cha mtu mwingine. Sasa ikitokea kuna mwingiliano ya hivi viwanja viwili, maana yake ule mpaka unaotenganisha kati ya kiwanja na kimoja na kingine, akaamua kusogeza upande wa pili, lazima kuwe na mwingiliano. Maana yake kutakuwa na mlalamikaji. Na mlalamikaji maana yake yule mwenye kiwanja kingine ameingiliwa. Ni sawasawa na masafa. Kama kampuni moja iliyopewa kwa ajili ya matumizi ya masafa mafupi kwa ajili ya kuwasiliana na watu na wakiwa mbugani, ni kwa ajili ya matumizi ya kwake peke yake. Kwa hiyo akitokea mwingine anaingia kwenye ile eneo, kwanza kabisa tunapata taarifa. Pata taarifa kwa tuliyemgawia na tuliyempa leseni.
Anatoa taarifa mamlaka ya mawasiliano. Kitu kinachofuata sisi ni kujiridhisha kile kilichofanyika. Ni sawasawa na kwenye viwanja, ukitoa malalamiko, wanaohusika na ugawaji wa viwanja wanakuja kujiridhisha mpaka wako wewe unaishia wapi. Kwa hiyo unatakiwa usogee upande wa pili. Kwa hiyo kinachofanyika, tunajiridhisha kweli mwingiliano wa masafa katika eneo fulani. Je, yupo anayesababisha hilo tatizo? Tukishampata, kitu cha kwanza sisi ni kumuondoa, kwa maana yake azime ile huduma kwa muda, ili ajipange kuhakikisha kwamba anabaki kwenye lile eneo. Kwa hiyo akishabaki kwenye lile eneo, akishawasha tena, tunamwambia haya, tunakuja kuhakiki. Kwa hiyo tunahakiki. Sasa ni kwenye upande wa hizo redio za mawasiliano wakiwa mbugani. Lakini tukija kwenye mawasiliano ya redio ambazo tunasikiliza kwenye gari au nyumbani au vipi, nao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna mwingiliano kati ya mtoa huduma huyu na mwingine, na wenyewe tunawaangalia ni nani anayesababisha hilo tatizo. Kwa hiyo tukishagundua na yeye tunamwambia zima kwa muda, halafu tunafanya marekebisho, urudi kwenye eneo lako ambalo tulikuwa tumekugawia ili uendelee kutumia eneo la namna hiyo.
Umeeleza vizuri sana hapo engineer, lakini vipi kwa upande wa wale wakazi ambao wanaishi maeneo ambayo sio ya mjini, lakini unakuta ni maeneo ambayo pengine yanakaribiana na mbuga, na jitihada gani ambazo zinafanywa katika kuhakikisha na wao wanapata huduma bora za mawasiliano?
Kwanza kabisa mawasiliano huwa hayabagui. Kama mbugani pale kuna mawasiliano ya simu na wewe ukiwa maeneo yale lazima utapata mawasiliano. Nitatoa mfano tu. Kuna eneo moja ambalo eneo la Msomera. Eneo la Msomera ni eneo jipya ambalo halikuwa na mawasiliano, lakini vile vile halikuwa na wakazi wengi. Sasa ilipokuja utaratibu wa kuliboresha serikali, watoa huduma wakaweka mawasiliano katika eneo lile. Kwa hiyo watu wakawa wanapata mawasiliano. Kwa hiyo ukiwa mbugani, ukiwa jirani na mbuga, ili mradi tu kama kuna mtandao wa aina yoyote, hauwezi kukubagua wewe kwa sababu hauingii mbugani eti usipate mawasiliano. Hapana. Wewe ukiwa eneo lile, kama kuna mawasiliano na kifaa ambacho kinapokea huduma ya mawasiliano yale yaliyoko pale, una uwezo wa kupata mawasiliano bila hata kubagua.
Asante mhandisi kwa maelezo hayo mazuri. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawasiliano ni Fursa. Tunazungumza hapa na mhandisi Francis Mihayo. Tupate mapumziko mafupi, tukatazame makala na kisha hatua, kisha tutarejea.
Masafa ni moja ya rasilimali inayowezesha mawasiliano kufanyika. Mawasiliano yasiyotumia waya kwa maana ya wireless. Masafa yanawezesha kubeba taarifa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Taarifa zinazobebwa na masafa ziko katika mfumo wa SMS, picha, sauti ama video. Masafa yanatumika katika kutoa huduma tofauti tofauti. Miongoni mwa huduma ambazo zinatumia sana masafa ni pamoja na huduma ya utangazaji. Huduma ya utangazaji kwa maana ya radio au television. Lakini pia masafa yanatumika katika kuwezesha huduma za mawasiliano ya simu. Lakini pia masafa yanatumika katika kuwezesha huduma zingine ambazo ili ziweze kufanya kazi vizuri zinahitaji rasilimali masafa. Huduma kama usafiri salama wa anga wa ndege inategemea pia matumizi ya masafa. Huduma ya kuwezesha usafiri salama majini kwenye meli wanategemea pia rasilimali masafa. Hizo ni baadhi ya huduma ambazo kuwezeshwa kufanyika kwa kutegemea rasilimali masafa. Masafa ni moja ya rasilimali kama ambavyo huwa tunafananisha na rasilimali nyingine kama ardhi. Kama ambavyo kwenye ardhi kuna viwanja vimepangwa mahususi kwa ajili ya maeneo ya makazi, mahususi kwa ajili ya maeneo ya viwanda, mahususi kwa ajili ya maeneo ya wazi. Vivyo hivyo masafa nayo pia yanapangwa kwa kuwezesha huduma tofauti tofauti. Katika kusimamia rasilimali hii ya masafa kuna ngazi kubwa tatu. Ngazi ya kwanza ni kupanga masafa kwa ajili ya huduma tofauti tofauti. Ngazi ya pili ni kugawa hayo masafa katika hizo huduma ambazo zimekusudiwa. Na ngazi ya tatu ni kufuatilia matumizi ya hayo masafa ambayo yamekwisha kutolewa kwa watoa huduma mbalimbali. Katika ngazi ya upangaji wa masafa huwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kama nchi zingine kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia mawasiliano kwa maana ya ITU, International Telecommunication Union, huwa wanapanga matumizi ya masafa kwa ajili ya huduma mbalimbali.
Hivyo upangaji unafanyika kwa kuratibu shughuli za uhitaji wa nchi husika chini ya uratibu wa ITU.
Kufuatia yale makubaliano ya kimataifa ambayo sisi kama nchi tumeafiki, sisi kama nchi huandaa National Frequency Allocation Table. Hii ni table ambayo inaonyesha mgawanyo wa masafa na matumizi yake katika bendi mbalimbali. Dokumenti hii iko katika tovuti yetu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo wananchi wanashauriwa kuitembelea tovuti yetu ili kuweza kuiangalia dokumenti hii ambayo inaonyesha ni kwa jinsi gani rasilimali masafa imegawanywa na inatumika vipi katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Waswahili wana misemo mingi kuhusu dhana ya moshi katika mawasiliano. Baadhi husema kwenye wingi wa moshi kuna wingi wa shaka. Leo katika Hatua tunaangazia alama ya moshi katika mawasiliano ya jamii za kale. Alama ya moshi katika jamii za kale mara nyingi ilitumiwa kama njia ya kuwasiliana na wengine kupitia ishara za kuona. Ilikuwa ni njia ya kufikisha ujumbe kwa watu walio mbali. Hii ilitumika pale watu walipotaka kutoa taarifa nyakati za dharura, ambapo waliwasha moto ambao moshi wake uliweza kuonekana kwa umbali wa kilomita nyingi. Jamii nyingi zilitumia moshi kutuma ujumbe kama vile kutangaza hatari, kutafuta msaada au kuwasilisha matukio maalum. Ishara za moshi zilitofautishwa kwa rangi, kiwango cha moshi na mtindo wa utoaji. Kila utofauti ulibeba ujumbe wake mahususi. Ili kufahamu zaidi kuhusu hatua hii ya mawasiliano, tembelea makumbusho ya mawasiliano yaliyopo ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Ama hakika penye moshi pana jambo.
Tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi tukiwa tunaelekea kwenye tamati ya kipindi. Tupo hapa na Mhandisi Francis Mihayo, tunazungumza naye kuhusu mchango wa mawasiliano katika ukuaji wa sekta ya utalii. Mhandisi Francis, la mwisho kabisa, una wito gani, ushauri gani kwa hawa sasa wanaotumia huduma hizi za mawasiliano hususan wadau wa sekta ya utalii?
Ndio. Kwanza kabisa ni waombe wadau wa sekta ya utalii waendelee kufurahia huduma za mawasiliano zinazosimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano. Niseme tu kwa ufupi, hata wananchi wa kawaida wasiogope kwenda kufanya utalii mbugani, kwa sababu karibu mbuga zote zina huduma za mawasiliano, iwe kwenye mageti wanapoingilia, iwe hata mlima wa Kilimanjaro. Manake zamani ilikuwa ukipanda mlima wa Kilimanjaro ukifika mahali pale huwezi hata kusalimiana na ndugu zako. Unapopumzika unakuwa yani kama umewekwa gizani ambako hauwezi kuwa na mawasiliano. Sasa uwepo wa huduma nzuri za mawasiliano maeneo mbalimbali ya utalii, hata mlima Kilimanjaro na sehemu zingine, wananchi waendelee kuja kwenye maeneo haya kwa ajili ya kufanya utalii, kwa sababu tena changamoto ya mawasiliano inazidi kupungua, ambayo ilikuwa inawafanya wananchi saa nyingine wasije katika maeneo haya. Lakini vile vile niwasisitize wananchi pia wanaokaa karibu na maeneo yale, tutunze hii miundombinu, kwa sababu hii miundombinu ndio inatusaidia sisi Watanzania kupata watalii wengi kutoka nchi mbalimbali. Na ikiwa wakija watalii, si unajua kwamba sisi Arusha tunataka pesa. Maana yake kama tunataka pesa, maana yake lazima watalii waje. Kwa hiyo na waja wanakuja tu endapo wanapata huduma bora ya mawasiliano katika maeneo ambayo wataenda kutembelea, na hatimaye sasa warudi kwao wakiwa na sura na taswira nzima kwamba nilivyoenda Tanzania nina uwezo pia wa kupiga picha. Na mara nyingi wakiwa kule kwenye utalii ndani ya mbuga, inawezekana wakapiga picha wakawatumia ndugu zao, na wakiwatumia ndugu zao maana yake wanawashawishi na wao waje kuja kufanya utalii.
Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo jinsi tunavyohitimisha kipindi cha Mawasiliano ni Fursa, tukiwa hapa na Mhandisi Francis Mihayo. Tumekuwa naye katika kuzungumza kuhusu mchango wa mawasiliano katika ukuaji wa sekta ya utalii hususan kwenye kanda hii ya kaskazini. Basi tafadhali usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii @TCRA_Tanzania, bila kusahau Tovuti yetu ya www.tcra.go.tz. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami Harriet Shija, asante na kwa heri.